Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge ameuagiza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza kuhakikisha mradi wa maji safi ambao unasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MWAUWASA mkoani Mwanza unakamilika kwa wakati. Mwanza, Sara Onesmo ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa na Othman Mkwanda.
Wilaya ya Ukerewe ni moja kati ya wilaya saba za mkoa wa Mwanza ambayo ina visiwa 38 katika ziwa Victoria, huku visiwa 15 vikiwa ni makazi ya watu ya kudumu na visiwa 23 vikiwa ni makazi ya muda mfupi. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge anawasili katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza na kutembelea miradi miwili mikubwa ya maji inayotekelezwa na halmashauri hiyo ambayo ni mradi wa maji vijijini na mradi wa maji mjini ambayo haijakamilika.
Sasa hivi serikali imeanza kutoa fedha na tumeshaleta fedha Ukerewe, lakini hawakutumia inavyotakiwa. Sasa ndugu zangu, kwa kweli kama kuna kitu ambacho Ukerewe mtakosa fedha ni kutumia maelekezo ya wizara.
Estomin Chai ni mkuu wa wilaya ya Ukerewe, anaeleza changamoto ambazo zinakwamisha mradi huo.
Mkandarasi kufunga gate valve kwenye maeneo yote muhimu ya mradi pamoja na air valve kama inavyoonyeshwa kwenye ramani, yakiwemo maeneo ya Bulamba na Katunguru, Kakerege na Nansio na Ntare na Nebuye.
Injinia Edward Kazimoto ni mshauri kiongozi wa mradi wa maji safi na usafi wa mazingira. Yeye ana kauli tofauti juu ya kile kinachodaiwa kusuasua kukamilika kwa mradi huo.
Mradi unapokuwa katika changamoto ya kwanza kufanya kazi, unarudishwa kwa watumiaji. Watumiaji wanapotumia wanaanza kuona kasoro, na zile kasoro zinataarifiwa kwa mshauri na mkandarasi.
Nini matarajio yao wakazi wa Ukerewe mara baada ya mradi huo kukamilika?
Baada ya huu mradi kukamilika, watu wengi wamefarijika sana kwenye huu mradi, maana sasa wakina mama.
Katika familia akina mama ni changamoto kutopatikana kwa maji, anaweza akatoka leo hadi miezi 3. Sasa hiyo ni changamoto kwa watu kuwa wanatafuta maji kila kukicha.
Mradi huo wa maji safi na usafi wa mazingira wa Ziwa Victoria awamu ya pili unaojengwa wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 10, unatarajia kuhudumia asilimia 70 ya wakazi wa mji wa Nansio.